Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Nana Dolls. Juma Lokole pamoja na Nana Dolls. Juma Lokole bwana ameweza kuzungumza jambo kuhusiana na Nana Dolls. Kuwajibu wale wote ambao wanamcheka Nana Dolls kwamba ameachwa na yule mbunge wa huko Kenya. Unaona bwana, na Nana Dolls bwana sasa hivi anaonekana yuko kimya sana. Sasa Juma Lokole bwana amemuibua hapa na kuzungumza, ambapo Juma Lokole anasema kwamba mnaosema eti kaachwa, akacheka kweli kweli. Anasema ana ubavu gani wa kumwacha kichuna wa Kitanzania? Ana ubavu gani wa kumwacha kichuna wa Kitanzania? Alikuwa anamaanisha hivyo, alafu akaweka emoji za kucheka kweli kweli. So Juma Lokole anasema wanaosema kuwa Nana Dolls zikaachwa na yule mbunge, yule mbunge ana ubavu gani wa kumwacha kichuna wa Kitanzania? Anasema huyu kanunuliwa kiwanja kingine Bahari Beach na soon mtaona jambo. So Juma Lokole anasema Nana Dolls hajaachwa, Nana Dolls kanunuliwa kiwanja kingine Bahari Beach. Anasema na soon mtakiona. Na komenti za watu hapa ni nyingi, kila mmoja amezungumza lake. Huyu akaja akasema ni mzuri sana huyu dada ukimwona live kuliko hata kwenye picha. Anasema kwamba bila Alikiba tusingemjua. Huyu akaja akasema kwani wenzetu wapatiaga nini wanaume jamani? So huyu hapa anauliza kwamba wanawake wenzake wanawapatiaga nini wanaume? Huyu akaja akasema we ni mzuri sana, pambana uwe star, uwe na jina tu, kuisha habari. Huyu akaja akasema kwamba kile ambacho wewe umeshindwa kumpatia mubebe wako mwaya ndo wenzako anakitoa. Huyu akaja akasema huyu hawezi kuachwa, kazi anayofanya si ya kawaida. Yaani kuingiza uso katikati ya makalio. Huyu akaja akasema kwamba na nyie ndo mnafanya aachwe kweli. Sasa kwamba na nyie ndo mtafanya aachwe kweli. Maana kama ni siri wamefanya, nyie mnatangaza ili iweje? Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba unawachokoza wa Kenya. Wasome hii caption kesho waanzishe maandamano upya kwamba kodi zao zinalika Tanzania. Huyu akaja akasema kwamba Sara ulivyotulia kusoma jamani. Huyu akasema kwamba wanaume mnajua kutupanga ise. Anasema nyie yani ukaamini kwamba nyie yani akaamini kabisa kwamba mchepuko kaachwa. So huyu hapa anasema kwamba mke wa mbunge aliamini kwamba mchepuko kaachwa, kumbe ndo hivyo. Mchepuko yuko na amenunuliwa kiwanja Bahari Beach.